Ambao hawaombi. Ni unakuta kwamba ikiwa wewe ni Mkristo, nataka unisikie. If you are a Christian that cannot pray and you want results that only grace can bring, utajikuta kwa wachawi na waganga. Utaenda kufanyiwa uganga kwa sababu unataka kitu ambayo neema tu ndio inaleta. Na kwa sababu unaangalia watu wengi, unaona, wacha nikwambie, listen to me. When you see people do excellent things, there is an altar they are tapping from. Whether it is in the kingdom or it is in the kingdom of light or the kingdom of darkness. Kwa hivyo usiangalie uone tu watu wanaendelea vizuri ukafikiria ni kawaida. Hakuna ukawaida katika hii dunia. Everything in life is spiritual. Everything in life. Kila kitu katika ulimwengu, katika maisha, katika dunia ambayo tunaishi saa hii, kila kitu kuna kitu ambacho kimekishikanisha nacho katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo watu wote ambao wanafanya excellent things ni vile tu hawakuambii, kuna mahali wana tap hiyo grace ya hiyo madhabahu ikaflow katika maisha yao. Sasa wewe ni Mkristo, hauombi, hakuna neema inaongezeka, na unataka results za ule mtu ambaye hakujangi katika maombi yenu, hakujangi katika kanisa yenu, yeye si Mkristo lakini ako na results ambazo unatamani kuwa nazo. Kitu ambayo hata kuambia ni kwamba ili niwe na hizi results, kuna mahali ninaenda kukutap hii grace. Hiyo grace iko katika madhabahu fulani. Na nakwambia, when we need extra great, a manifold, anything increasing in grace of our lives, there must be an altar that must speak on us. Hallelujah.
Amen.
There must be an altar that you must tap into. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kunaye altar ambayo lazima ujiunganishe nayo. Usipojiunganisha nayo, utaishi maisha average, utaishi maisha ya kawaida, utaishi maisha ya ordinary, kwa sababu anybody can be ordinary. Just do ordinary things, you become ordinary. But people that are excellent, they do extra. Hallelujah. That is why it is called extraordinary. Somebody say extraordinary. The people who are doing extraordinary things or getting extraordinary results, it is because there is extra they are adding to the ordinary, so that they are not just living an ordinary life. And ordinary, to live an ordinary life, weenda ukalale, uamuke, ukule, ukunywe. But as long as you can breathe, you can live an ordinary life. But if you are thinking, I'm not just here to breathe, I am here to do something more, to become extra, to become more than what I am. Hallelujah. Hallelujah. Kuna neema ya kutosha. Somebody say, there is grace.
There is grace.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I guarantee you the grace of God is going to grow in your life in Jesus' name. And I know God is going to do it because what? Because as I said, turn with me, just go back to the book of Acts, because that is my principal text that I am using so that we can be able to see what God wants us to know, what God wants us to understand according to the gospel. The gospel, the Bible says in Acts chapter number 4, verse number 33. Let me read it. It says, let me pick it from verse number 31. 31 says, and when they had prayed. So prayer is a component. It is an ingredient that must be added to your life for grace to function. There can never be grace that flows. And I said, even anointing is anchored in grace. Without grace, anointing cannot flow. Say a good amen. Say a better amen. So the Bible says, when they had prayed, the place was shaken. There is a prayer that will shake things in your life. Zile vitu zimekwama, zimekuwa ngumu, tunazivunja katika nguvu za maombi katika jina la Yesu. Kuna maombi ambayo ukiomba ina supersede hizo vitu zote ambazo zinakusumbua. Kuna, unajua tunaregarega katika maombi. Tunaregarega kwa sababu tumeguzaguza tu vitu ndogo ndogo mzuri, vitu mzuri ndogo ndogo, tukasalia mahali pale. There is greater, there is better, there is higher, there is deeper. Praise the name of Jesus. So the Bible says, When they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost. The Holy Ghost is the power, is the power, is the power of God that makes sure you are entuned, you are empowered to be able to function in grace. So grace is empowered, it is powered by the Holy Spirit. Unajua unaweza kuwa na engine kubwa ya gari, lakini kama haina ile fuel ambayo ina empower hiyo engine, hakuna mahali ambapo inaenda. Hiyo gari hakuna mahali inaenda. Sema amen. Afadhali mtu mwenye ako na baiskeli anaweza kuichochea na iende kuliko mtu mwenye ako na engine kubwa na hana fuel ya kuempower ili ikaweze kuenda. So the Bible says they were filled with the Holy Spirit. May somebody be filled with the Holy Spirit in Jesus' name. May somebody be filled with the power of the Holy Spirit in Jesus' name. Because when you have the infilling power of the Holy Spirit, now you have what gives grace the ability to function in your life. Hallelujah. Praise the name of Jesus. And the Bible says, and they spoke the word of God. To speak the word, the Bible says they spoke. To speak. To speak the word of God. The word of God, the way we know it today, is the gospel. Neno la Mungu jinsi ambavyo tunaijua saa hizi ni Injili. Kwa sababu neno la Mungu inaitwa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Injili ndio neno la Mungu. And they spoke it with boldness. Kuna boldness fulani hautakuwa nayo kama wewe si mtu wa maombi. If you are not a prayerful woman, if you are not a prayerful man, there is a certain level of boldness you cannot be able to function in. Forget about it. Boldness fulani ambayo inakuja kwa sababu kuna mahali umeingia, umetap into something that is bringing a different kind of influence in your life. That influence ndio inakuweka mahali ambapo you can function with boldness. You can walk in situations and you don't fear. Kuna kitu ambacho kinaweza kutokea ambayo kinaweza kufanya kila mmoja akaingiwa na uhofu, lakini wewe unaingia mahali pale unasema kama Paulo. Paulo anasema kwamba walipokuwa katika ile merikebu wanaenda katika nchi ya Warumi, neno la Mungu linasema ya kwamba usiku huo kukawa na dhoruba mkubwa kabisa ambayo ilitaka hata kuangamiza ndani ya maji, lakini akasema nilipiga magoti yangu chini na nikamtafuta Mungu, naye akasimama kando yangu na akasema hamna mtu atakayepoteza maisha yake, na kila mmoja atapokea amani na wokovu ya kutoka katika hii dhoruba. Haleluya! Na vitu ambazo ziko katika meli hiyo tutapoteza, lakini hamna maisha ambayo itapotea. Watu wakafikiria huyu ni mwenda wazimu. Hebu angalia jinsi ambavyo na neno la Mungu linasema kila mmoja alikuwa amehofia maisha yake. Waliokuwa wanaomba wanaomba, waliokuwa wanatubu wanatubu, waliokuwa wanafanya nini wanafanya, kwa sababu walikuwa wanaangalia wanaona kwamba mwisho wao umefikia. Lakini mtu wa Mungu akasema, malaika wa Mungu aliniondokea, alinitokelezea, akaniambia hamtakufa, mutaishi na tutafika mahali ambapo tunaenda katika jina la Yesu. Ninakuambia kwa nguvu za maombi utakuwa na ujasiri wa kusimama ndani ya dhoruba na kuambia dhoruba haitaangamiza mtu ikiwa uko mahali pale. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kuna dhoruba zingine ambazo zitasimamishwa na mtu wa maombi. Itasimamishwa na mtu ambaye kuna ujasiri ambayo inatokana na madhabahu mahali ambapo unapiga magoti yako. Neno la Mungu linasema kwamba Eliya aliposimama mbele ya mfalme Ahabu, na ujue Ahabu ndiye alikuwa katika historia ya wafalme wote wa Israeli, Ahabu ndiye alikuwa mfalme mdhalimu kuliko wote ambao waliwahi kuwa kiongozi katika Israeli. Na neno la Mungu linasema kwamba isitoshe, as though that was a light thing for him to be evil, he married a woman called Jezebel. Isitoshe akaoa mwanamke ambaye anaitwa Jezebeli, aliyewaangamiza manabii wote wa Mungu kule Israeli. Na neno la Mungu linasema nini? Eliya akasimama, akamuondokea, akamtokelezea Ahabu, akamwambia kwa neno la kinywa changu. Ukumbuke ya kwamba huyu ni mfalme Akisema kichwa yako inaenda, inaenda. Lakini akasema kwamba kwa neno la kinywa changu, haleluya, haleluya, hakutakuwa na mvua katika nchi hii kwa msimu ama kwa muda wa miaka 3.5, na ikawa hivyo. Na kuambia kuna vitu utasema kwa sababu umesimama mbele ya Mungu, hivi kwamba ukisimama mbele ya mwanadamu, Mungu atavitia muhuri mbele ya watu. Mungu atasema na iwe hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuambia kwamba wewe, you are the one who is minimizing yourself. A man of less prayer is a man of less power. A man that is prayerless is a man that is powerless. A man that is prayerful is a man that is powerful. You cannot diminish in prayer and uphold your level of power. You can't. Na mimi ninaamini Mungu atatudhihirisha. Unaona hii mambo tunawaambia tuombeni nini, kujeni. Hii ni kitu yenye Mungu naomba kwamba siku moja akachukue ufunuo akawaingishe ndani ya mioyo yenu na maisha yenu. Utajikuta unaomba bila mtu kukuambia uombe. Na wacha nikwambie, when you reach a place where